Thank you, Agutu, for that report. Now, over school safety, Trans Nzoia County Governor George Natembeya has called on the Ministry of Education to review the safety and compliance of school dormitories in the country, warning of the dangers of overcrowding. Speaking in Kitale, Natembeya said the fire incident reported at Utumishi Girls Academy could be repeated across the country and cause great disasters due to the state of overcrowding in many schools. The governor further urged President William Ruto to abandon the affordable housing program and instead direct the resources to the construction of modern school dormitories to protect the lives of students. On security issues, Governor Natembeya has accused the government of allegedly training the National Police Reserve as a militant group in preparation for the 2027 general election.
Secondary education is not a devolved function. Mimi ningependa hawa waungwana, hata yule waziri wa elimu, please, ama mtume Kindiki ile mnapenda kutumatuma, aende St. Joseph's Girls, aende aone vile watoto wanakaa hapo. Ile mambo ambayo ilifanyika kule Utumishi Gilgil, kama ingekuwa hapa St. Joseph's, watoto wangekufa in their thousands. Vitanda inaanzia kwa mlango na imeshikana hivi, hakuna mahali mtoto anaweza kupitia, na wanalala watoto 36 kwa cubicle moja. Yule analala ile ya kwanza huko kwenda kwa kitanda yake, anafly, anapanda kwa hizi, anatoa viatu kwa mlango, anafly juu, anaenda kwa yake kule mwisho. Sasa hiyo shule ikishika moto, watu yangu, niambie nini kitafanyika hapo? Is a disaster waiting to happen. Alafu utaona ikifanyika, wanakimbia, wanakuja pale, wanakimbia, wanakuja kuongea maneno mingi, maneno mingi, na watoto wa watu wamekufa. Vile wanapiga siasa wakitangatanga huku, let them come and have a look at our schools here, waone vile watoto wetu wanakaa. Let us have a relook at our secondary schools are being governed and the safety of our children in those schools.
Safina Party leader and businessman Jimmy Wanjigi has called on political leaders to focus on issues that affect the